Na serikali itatoa pesa ya kuajiri waalimu wengine 30,000 ndio watoto wetu wapate masomo ya kutosha. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la pili, tunajua ya kwamba bei ya chakula bado iko juu sana. Si ni kweli? Bei ya unga wananchi wengi hawawezi kununua. Si ni kweli? Na ndio tumesema hivi, dawa ya kuondoa njaa ni kuzalisha chakula ya kutosha. Tayari serikali tumetoa shilingi bilioni 4 ya kununua mbolea ya kupatia wakulima wetu. Tumeweka pesa ingine ya kununua mifugo milioni 6 ya mbolea, ndio wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya. So mimi nataka mtulize boli kidogo, hiyo kazi mimi nashughulikia. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, mimi najua mahasla wengi hapa hawana ajira. Si ni kweli? Si ni kweli? Mliniona juzi, mliniona hii wewe, hii patia George hapa ifanye kazi
Hiyo kelele bana.
Tunaelewana? Si namna hiyo? Mimi najua vijana wengi hawana ajira.
Daktari,
Mliniona juzi pale Mukuru, namna hiyo, pale Mukuru nilikuwa pale juzi kuanzisha ile mradi niliwaambia.
ungesaidiwa zile gari za sound zikafike mbele. Ziko tatu nyuma zimekwama. Za sound eh.
Niliwaambia njia ya kupata ajira ni kuhakikisha ya kwamba tunafanya miradi ya serikali kama housing, ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana. Hapa Nairobi tumeanza hiyo mpango ya low cost housing, na mimi nataka niwahakikishie tutajenga nyumba 200,000, 200,000 houses hapa Nairobi, na tutaajiri vijana zaidi ya nusu milioni hapa Nairobi. Sasa nyinyi vijana nitawapanga, nyinyi msikuwe na wasiwasi, nitawapanga. Mnanielewa? Mnanielewa? Mnipatie tu nafasi kidogo nipange pange hii maneno ilikuwa imeenda kombo. Mimi nataka ninyoroshe ndio niwapange mkue kazini, kila mtu songe mbele. Tunaelewana?
Sasa ukoaje?
Tunaelewana?
Uko poa? George, umepotea sana.
So mimi nimefurahi sana, nimesimama hapa niwasalimie, na zaidi jameni, mimi wacha niwapigie saluti niwashukuru. Asante kwa kura zenu. Mimi narudia, nasema asante sana kwa kura zenu, na mimi sitawa let down, I promise you. Tuko pamoja? Mimi sitawaangusha, mimi nitawapanga vizuri. Hii bei ya mafuta itaanza kuteremka chini. Hiyo munipatie tu mwezi moja, mwezi ya pili hii mtaona tu peke yake ikianza kuteremka chini. Mambo ilikuwa imeenda kombo sana, na nikasema wacha tupange vizuri, hakuna haja ya kudanganyana. Kama kimeumana, kimeumana. Si namna hiyo? Tumekubaliana wadosi? Tumekubaliana? Mimi nasema tena, nataka niwashukuru sana kwa kura zenu. Stima yenu imekatwa, imekatwa na nani? Haya, Nimeambiwa kuna watu wajeuri wamewakatia stima. So mimi nitatafutana na wao, ndio kabla ya kufika kesho mtakuwa na majibu. Sawa, tumeelewana? So mimi nataka niwashukuru sana, asante sana kwa kuniamini. Najua wale majamaa hawakuamini hasa anaweza kuwa rais, lakini si nyinyi ndio mliamua, si nyinyi ndio kusema. Mimi nataka niwaulize, mimi niliwaambia ati wale majamaa walikuwa wanajifanya ati ni deep state. Oh, sijui ni system. Niliwaambia hiyo system ni hewa, nyinyi ndio kusema. Na mimi niliwaahidi, si mimi niliwaahidi ya kwamba hakuna mtu ataiba kura yetu. Si walijaribu, si walikutana na sisi. So mimi nawashukuru sana, asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mimi nataka mjue tutafanya kazi pamoja na nyinyi, na hii Nairobi tutaibadilisha. Niko hapa na Deputy President wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja, niko hapa na Mejja Ndong ambaye ni mbunge wetu, niko hapa na Mike Sonko, na niko hapa na baba yao Bwana Waititu.